Maradhi haya si maradhi yanayotaka mzaha, si maradhi yanataka watu wawe wakaidi, si maradhi ambayo yanataka watu waone nao waseme kweli kuna tatizo. Maradhi haya yanataka wananchi wote wa bara, wa Zanzibar, wa Unguja, wa Pemba, sote lazima tuzingatie maelekezo ya serikali kwenye matatizo haya, kwa sababu si maradhi ya kujaribiwa. Wenzetu waliowasibu yanatia simanzi, ndugu zetu wa China na nchi zote nyingine, Italy, Spain, Uingereza, Marekani, kila pahala. Juzi nilikuwa nasoma taarifa, kwa kucha moja wamekufa Wataliana 793. It's terrible disease, inatisha sana. Hatupendi Mwenyezi Mungu ajalie yaje kwetu, hapana. Tunaomba Mwenyezi Mungu aepushe. Lakini kwa ukaidi wetu watu wa Zanzibar, tunaambiwa hatusikii, Mwenyezi Mungu aepushe asitusibu. Tangu juzi napita hospitali pale Mnazi Mmoja, nakuta watu wamekuwa makundi wamesimama pale, kike kwa kiume. Nini watakuingia ndani hospitali? Wanasahau serikali imesema nini. Sisi tumezuia mambo mengi ya kimsingi, tumezuia jitimai, tumezuia mkutano wa kimataifa wa wawekezaji, tumezuia kongamano kubwa la kilimo, yote tumezuia ili watu wasikusanyane pamoja na wafuate maelekezo serikali inatoa. Wenzetu wanadharau. Tunajenga hoja sasa, mimi sasa niende wapi? Kuna vituo vingapi vya afya nje ya Mnazi Mmoja Hospital? Pale kuna utaratibu maalum umewekwa. Lakini ndugu zetu sokoni kule Marikiti, mtu anaambiwa anashambulia, sasa toka hapa, mimi nitakula wapi? Lakini kuna maradhi haya. Mkusanyiko ule hautupi uhai si Zanzibar. Nataka niwaase wananchi wa Zanzibar wasifanye ukaidi. Wasifanye ukaidi, wakubali maelekezo ya serikali, wakubali maelekezo ya viongozi wa serikali wanaotoa ili tupate afueni baadaye. Hatuna uwezo mkubwa si Zanzibar kuhimili maradhi haya. Uwezo wetu mdogo sana. Mkubwa gani duniani hajamkumba haya? Marekani kwenda juu ya mwezi, anataka kwenda kwenye Mars ashamkumba. Na wakubwa wote wengine China wanakwenda kwenye mwezi. Yamewasibu haya. Sasa sisi kwa tuna uwezo tunafanya vipi? Lazima tusikilize maelekezo ya serikali ili asitusibu hayo ambayo wenzetu wamewasibu. Kwa muda mfupi sana mwanadamu anaathirika sana. Yameelezwa mengi juu ya matibabu yake, taratibu za kufanya, usafi wetu, yote yashaelekezwa, lakini bado kuna watu hawafati. Sasa mwanadamu kumlazimisha inakuwa ngumu sana. Lakini mwanadamu wa kawaida anapenda asikilize maelekezo ya viongozi wake. Na mimi kwa mara nyingine tena leo nasisitiza watu wote wa Zanzibar wakubaliane na maelekezo ya serikali, watii amri zilizowekwa, maana haziwekwi na Mheshimiwa Ahmad Rashid, ziwekwa na serikali, wala haziwekwi na rais. Rais ni sehemu tu ya uongozi. Tunaposema serikali ni wananchi wote. Sisi tumekabidhiwa mamlaka ya kuongoza, ndio tunatamka hayo. Hatukusudii kushindana na watu. Ushindani si mzuri. Sasa kuna jambo ambalo limenipasa nije hapa. Nije hapa baada ya kutoa nasaha zangu kuambia wananchi wasifate kuwafuata watu wachache wanaopotosha ukweli. Wapo wanaopotosha hizi taarifa kwenye mitandao, wanatoa kauli zao wenyewe kwa bahati mbaya sana. Wapo wanaotisha, wanaoambia wenzao hamna lolote. Sasa si lugha nzuri sana. Mimi nadhani hawa lazima waseme na nafsi zao kwamba hayataniwi maradhi. Yako mambo mtu anaweza kufanya utani, sio maradhi kama haya. Hivi ni vita, adui hatumuoni. Mtashtukia tu watu wa mtaa kadhaa wameathirika. Ndio maana tumelazimika sisi tufunge maskuli yote za awali, za msingi, madrasa mpaka vyuo vikuu. Kwa nini tupate hasara hiyo? Hivyo mtu gharama kiasi gani zinapotea kwa siku kwa kufunga taasisi hizi? Kiwango gani wanafunzi wetu wanakosa taaluma tangu tumefunga mpaka leo? Na tumesema hatutangazi tunafungua lini mpaka mambo yabadilike tutangaze. Hatujui lini. Wapo wenzetu wametoa muda mwezi mmoja, siku 30, siku ngapi. Sisi tumesema hapana, kwa sababu hichi ni kisiwa, hawana watu pa kukimbilia. Lazima tukikinge hichi kisiwa. Kwa hivyo kisieni gharama hizo zilizo leo serikali inogharamika, hasara unapata, utalii tumefunga, mapato makubwa asilimia 80 fedha za kigeni, utalii haupo, sifuri, hakuna kinachoingia serikalini kwa maana mapato yote serikali imesamehe hayo kuwakinga wananchi hali zao.
Sasa mimi napenda sana ndugu zangu waandishi wa habari na vyombo vya habari, hebu waelezeni wananchi kwa lugha nyepesi mnayojua nyie. Wakubaliane na maamuzi ya serikali, wasikusanyane pale hospitali, wasikusanyane sokoni na pala pengine, wawe mbali na maeneo yale. Wenzetu wa nchi za nje, watu wote ambao wasitoke nje, wakae majumbani mwao ndani. Sasa na sisi tunachukua tahadhari hizi za jumla kwanza, hataki twende huko kwenda kuweka watu ndani, maana inakuwa kama curfew. Ushamweka mtu ndani kwa saa zaidi ya 12 inakuwa curfew. Si hataki kufanya hivyo. It's a normal quarantine ya kuwakinga watu kwa afya zao wenyewe.